Hapo hapo kwenye ile faida ya mwisho ulizungumzia kwamba watu ambao watakubali kusimama kwenye hii battle wao wanaimba ile pure Bongo Flava. Faida moja hapo umesema ni kuitangaza Bongo Flava yetu kimataifa na mambo mengine kama hayo. Mwisho kabisa, una kipi cha kumaliza kwa mashabiki ambao wengine wameshaanza kutaja majina ya mastaa wao na kuanza kutukanana mitandaoni? Kipi unatakiwa kuelewa zaidi juu ya kauli hii ambayo Harmonize ameitoa, endapo kweli kuna wasanii watajitokeza na makampuni yakaweka mpunga wakawaweka katika ile Mkapa Stadium one on one show?
Wow, bonge moja la swali na nitakugusia, alafu nashukuru Mungu umeniwahi. Yaani kwanza mashabiki jamani, hebu nishaambia siku nyingi sana tupunguze uchawa, tupunguze mihemko ya ushabiki ya utimu. Alichokiongea Harmonize si kibaya. Ni kitu kizuri kwa faida ya industry yetu ya muziki, hususan Bongo Flava. Na ndio maana nikasisitiza kwenye hii battle, iwe ndo chachu ya kutangaza muziki wetu wa Bongo Flava. Na ndio maana nimesema iwe pure Bongo Flava, isiwe copying music ama piano sijui nini nini, yani mara 10 ikawa hata singeli,
Ambao unajua ni mziki wetu.
sio umeelewa? Au ikawa hata taarab, sio umeelewa? Kwa sababu ndo kusudio la hiyo battle, wale watu wanaofuatilia battle kule nje ya nchi, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Nigeria, wapi, South Africa, bwana kuna battle la Harmonize na Rayvanny, sawa, wasikie test sound ya mziki wetu wa Bongo Flava. That's it. Unajua kuna muda mzee mwenzangu huwa anawaza mpaka tufute Bongo Flava, tuweke singeli, tufanye ndo icon ya mziki wa Tanzania, kwa sababu huwezi kupata sehemu yoyote zaidi ya
Ndio mziki wa Tanzania. Sehemu nyingine yoyote hakuna, ni Tanzania.
maji. Unajua singeli hapa naweza kachukua zangu dumu langu la maji pale, Afrika zangu king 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 king, mtu akanishusha mashairi hapo mzee, afu watu wakaruka, si umeelewa hivyo?
Kabonda na ikakolea juu kabisa.
Kwa hiyo ndo maana nikasisitiza hicho kitu. Kwa hiyo mashabiki, tuache mihemko, tupunguze mihemko. Kauli aliongea Harmonize hajatusi mtu, ila ameongea kwa faida ya industry. Jamani, industry ya Bongo Flava inatakiwa ichangamke. Unajua saa hizi Bongo Movie imeanza kuchangamka, afu Bongo Flava imeanza kulala.
Imeanza kulala tena.
Sio umeelewa? Yaani Baba Levo alitumia neno moja baya lile kwa wale Bongo Movie, lakini sasa Bongo Movie saa hizi wamejitafuta, wamejipata.
Imewa
Alafu sasa wao sasa Bongo Flava wako na usingizi wa pono, wanaanza kujifunika taratibu. Sio umeelewa? Saa hizi ukiangalia kila everyday nyimbo mpya zinatoka. Kiingia online blogs ambazo zinaposti nyimbo sijui, yani hizi online platform zinazotangaza muziki wetu. Mzee, kwa siku sidhani kama kuna siku inapita wimbo wa mapiano haujapigwa, haujatolewa mpya. Sidhani kama kuna siku inapita wimbo wa mapiano.
Hii ni mziki rahisi.
Yaani si, of course unajua singeli imeonekana muziki rahisi sana. Nadhani na mapiano imekuwa hivi. Unajua siku hizi ya mapiano mtu anaweza akaongea maneno mengi. Ewe na ma awe mdundo tu ule mtu kamaliza. Si umeelewa?
Shairi check.
Unajua kwa South Africa wao amapiano wao dili kwao, anaweza kuongea maneno yake mawili matatu. Lakini wale jamaa unajua wanaipatia mapiano wapi? Kwenye kucheza. Jomba wale wana dance. Wanaipatia ile yani mwenyewe ach mpaka unasema I say hawa jamaa huu kweli muziki wao. Si umeelewa? Hivyo. Lakini sisi tunaokopi. Sikufichi, ingia kwenye online blog yoyote ile ya kibongo. Every day lazima kuna mapiano inatambulishwa. Where is the taste of our music? I say Bongo Flava tamu. Sikiliza Made for Us album. Sikiliza Love Sound Difference.
Different.
So, kuna nani Nikimbishi.
Yeah.
Nikimbishi kacha bonge moja la album juzi hapa inaita nini?
Katiba mpya.
Katiba mpya. Bonge moja la album.
Ni mziki halisi.
Bonge moja mziki. Tunataka mawazo chanya. Si umeelewa? Nataka hicho kitu. Kwa mfano Made for Us ya Harmonize album ina mapiano moja. Nadhani ile amemshirikisha yule ewe maana sijui nani yule jamaa anamuita. Si umeona?
Lakini ukiangalia nyimbo ambazo zimeenda zaidi Bongo Flava.
Zilizoba zote za pure Bongo Flava imeenda. Nitaubeba tuzieke wote. Umeona?
Best Friend, kuna kionjo kabisa ile cha
Best friend cha ile RTD zamani. So umeona? Yaani utanikumbuka hivyo.
ubunifu mwingi
Yaani ngoma zilizoenda za Bongo Flava. Si umeelewa?
kuliko hata hizo ambazo zimesample.
Hizo amapiano. Umeona? Ukija hata hii EP ya Mbosso japo ina mapiano lakini kaeka Uswahili wa kutosha upo.
Yeah.
Uswahili upo wa kutosha. Na hata ukiangalia mfano kwenye EP, Kwenye EP, huyu hapa, umeona EP huyu hapa, mpaka kesho ikipigwa hapa mtu anaruka. Huyu ile sound ya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Angalia nyimbo za kwenye EP ya Diamond. Nyimbo gani zimeenda?
Hizi zenye asilia.
Si umeelewa? Hivyo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kiuhalisia kwa kauli ya Harmonize aliyoongea, ndio maana mimi nikagongelea msumari, naomba iwe pure Bongo Flava, kwa sababu ile inaweza ikatumika kama platform ya kutangaza mziki wetu pia. Umeona? Kuna husishangai, kuna makampuni makubwa ya mziki platform yakataka kuchukua haki za matangazo kuyarusha, kama Boom Play, kama Mkito, kuna wale jamaa wale nini siki nini siki wale ya.
Siki wale sijui
Umeona wale wakikutana na hiyo kitu nafikiri wale wanaichukua wale tena na live na wao wana promote sana ile kitu ya.
hawezi kuacha jamaa, wanapenda
Sasa yale pale, kwa sababu ile hii siki ile ni African, ile ni African platform. Sasa ile so ije anza kutangazia mziki wa South Africa, sio mziki wa wapi, tunataka mziki wetu sisi wa Bongo Flava.
piga mapiano
Ndio maana nasisitiza hicho kitu. Kwa hiyo mashabiki, tupunguze mihemko. Hicho kiongea Konde Boy sio kitu kibaya, kitu kizuri kwa faida kwanza moja, faida kubwa tatu ndio natajia tatu kuu, japo zipo nyingi.
nyingi sana.
Moja, kwa wasanii wenyewe kipato. Faida kubwa ya kwanza, kipato cha wasanii wetu kitakuwa. Tuache kwa wasemanga, oh, star mkubwa unaonekana kwenye TV huna chochote. Cha pili, kitatangaza, kita promote zaidi muziki wetu wa Bongo Flava. Sawa. Cha tatu, hiyo pia itakuwa ni platform nzuri kwa ajili ya kuamsha au kuchangamsha soko la muziki wetu wa Bongo Flava. That's it.
Okay. Nimependa sana recommendations za mwisho. Nadhani umepata madini mengi sana, sina haja ya kurudia. Behind the camera alinitolea mfano mmoja ticha mzuri sana kwamba wana masumbwi wanaenda napigana ulingoni, lakini mwisho wa siku aliyeshinda na aliyeshindwa kila mmoja anaondoka na cha kwake. So kikubwa hii si kushindanisha kutengeneza vita, ila ni kupima uwezo na kuchangamsha mziki wetu. Ticha, mwisho kabisa ningependa wale ambao wangependa kuendeleza na mjadala zaidi, kama kuna swali ambalo nahisi nimesahau kumuuliza ticha, niulize chini ya comment hapo, mimi nitakuja kumuuliza tutakapokutana tena. Lakini kama pia unataka kuzungumza na yeye direct, mitandao yake ya kijamii anapatikana kama
Mimi naitwa kwenye Instagram natumia Hassan, yani ni Habaisa_Hassan Mbuma. Alafu kija Twitter pia anasema tu @HassanMbuma, anapatikana huko. Kija Facebook Habaisa Hassan Mbuma. Yeah, that is only platform. Lakini zaidi zaidi ukitaka kunipata zaidi na kwa urahisi, njoo subscribe Hatua TV YouTube, tufate, tufollow kule Instagram, Twitter, utanipata kirahisi sana.
Okay. Shukrani sana. Na kwa mijadala mingi yanahusu muziki, officially huyu ndiye tutakayekuwa tunajadili naye mara nyingi, kama alivyokuambia utamuona Hatua TV mara nyingi sana. Uzuri ni miongoni mwa vijana na watu ambao wanasema ukweli, hawaendeshwi na mihemko kama alivyosema. Una kipi cha kumwambia na una kipi cha kutueleza pia, tuandikie chini. Usisahau kusubscribe na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.